Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaangalia hadithi muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imeambatana na mafunzo, lakini imeambatana na matendo ambayo kama kweli tutaifahamu kama ilivyokusudiwa na tukaiingiza katika vitendo, basi wallahi tutatatua matatizo makubwa ambayo jamii yetu hivi leo inakabiliana nayo. Tuiangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inahadithiwa na Anas ibn Malik, anasema jaa rajulan min al-ansar ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja miongoni mwa Ansar. Ansari ni watu wa Madina. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluhu, akimwomba msaada kwamba ya Rasulullah, nisaidie, nipo katika hali maisha yamenibana, nipo katika hali ya dhiki, nipo katika hali ngumu, almuhim nisaidie. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, ama fi baitika shay'un, je, nyumbani kwako wewe humiliki kitu chochote ndugu yangu? Faqal, yule mtu akasema, bal halsun nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dahu, tuna kipande cha nguo ambacho kipande kimoja tunakivaa na kingine tunakitumia katika kutandika, kwa maana ya kulalia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna vipande viwili vya nguo. Wa qa'bun, na tunayo chombo, nashrabu fihi min alma, ambacho tunatumia chombo hicho kunywea maji. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tini bihima, niletee hivyo vitu vyako unavyovimiliki, niletee, nenda nyumbani kwako kavichukue uniletee. Faatahu bihima, yule mwansari akaenda nyumbani kwake, akaja na kipande cha nguo, akaja pamoja na kile kikombe au chombo ambacho anakitumia kunywea maji. Faakhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavichukua vile vyombo viwili. Waqal, na akasema, man yashtari hadhaini. Taban alikuwa yuko pamoja na masahaba zake alipokuja yule sahaba kumuomba, yule mwansari. Alipomletea vile vitu vyake, Mtume akavinyanyua juu kwa mikono yake akasema, mani yashtari hadhaini, jamani, kuna mnada hapa saizi, nani atanunua vitu hivi viwili? Mani yashtari hadhaini, nani atakayenunua vitu hivi viwili? Qala rajul, mtu mmoja katika waliokuwa pale akasema, ana akhudhuma bidirham, mimi nitavichukua hivyo vitu kwa dirham moja. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yazidu ala dirham, nani atakayeongeza zaidi ya dirham moja iliyotolewa na ndugu yenu? Akarudia mara ya pili, akarudia mara ya tatu kuvinadi. Qala rajul, akajitokeza mtu mwingine akasema, ana akhudhuma bidirhamaini, mimi nitavichukua vitu vyote viwili kwa dirham mbili. Faatahuma iyahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khalas bana, mnada umekuangukia, leta dirham mbili, chukua hivi vitu. Faakhadha dirhamaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua dirham zile mbili. Faatahuma liansari, akampa yule muansari mwenye vitu vyake kwamba bwana, dirham zako mbili hizi hapa. Waqal, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maelekezo muhimu kwa kumwambia, ishtari biihdahuma taaman, kwa hii dirham moja nenda kanunue chakula kwa ajili ya familia yako. Washtari bil akhar quduman, na hii dirham nyingine nenda kanunue shoka. Fatini bihi, ukishanunua shoka niletee tena hapa. Yule mtu akaenda na ile dirham moja akanunua chakula akapeleka nyumbani kwake, akanunua shoka akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fashadda fihi sallallahu alayhi wasallam udan biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafuta mpini akaingiza ile shoka na akaibana vizuri na akaitengeneza vizuri ikawa imara ile shoka kwa mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, idhhab fahtatib, nenda kakate kuni. Wabi', ukishakata kuni njoo ziuze mjini. Wala uriyannaka 15 yauman, lakini nisikuone hapa kwangu Kwa siku 15. Chukua shoka, nenda msituni, kata kuni, uza. Siku 15 sitaki kukuona, yani usiniijie. Fanya kazi yako katika muda wa siku 15. Fadhahaba ar-rajulu yahtatib wa yabi', yule mtu akaingia msituni akaanza kukata kuni na akiziuza. Fajaahu, akamwijia baada ya siku 15, waqad asaba 10 darahim, na amepata katika biashara yake ile dirham 10. Alipewa dirham 2, moja alinunua chakula, moja alinunulia shoka. Na akaingia msituni na amekuja baada ya siku 15 ana dirham 10, ana dirham 10 katika biashara yake aliyoifanya. Fashtara ba'dhuhuma thawban wa ba'dhuhuma ta'aman, zile pesa baadhi yake akajinunulia nguo, kwa sababu walikuwa hawana nguo, nguo yao ilikuwa imeuzwa, na sehemu nyingine ya fedha akanunulia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha khairun lak, hichi ulichokipata ni bora kwako, min antajia almas'ala nuktatan fi wajhik, kuliko kuja siku ya Kiyama ukiwa na alama ya kuombaomba imeweka alama katika uso wako. Innal mas'ala, hakika kuombaomba, la tasluh illa li thalatha, hairuhusiwi isipokuwa kwa watu wa aina tatu. Faqrun mudaqqa, yule ambaye ana umaskini wa kupitiliza, umaskini wa mwisho kabisa, kama ataachwa atakufa, huyo anaruhusiwa kuomba. Au alladhi ghurim mufdha, au gharam mufdha, au yule ambaye ana deni kubwa, deni ambalo kusema kweli bila kusaidiwa haliwezi likalipika. Au alladhi damun moja, au yule ambaye anadaiwa damu, kwa maana ameua kwa bahati mbaya na watu wanataka fidia, asipolipa fidia atauawa, basi ana haki yule mtu kuomba, jamani nisaidieni nisije nikafanya nini nikauawa. Hii hadithi imepokewa na Abu Daud. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ndefu ina mafunzo mengi sana, na haya mafunzo kama tutayaingiza katika jamii yetu tutatatua matatizo mengi ambayo jamii yetu leo inakabiliana nayo. Moja miongoni mwa matatizo makubwa ambayo jamii yetu ya Kiislamu inakabiliwa nayo ni tatizo la umaskini na ufukara. Ni tatizo la ombaomba waliokithiri katika miji yetu. Ni tatizo la umaskini wa kifikra, sio umaskini wa kipato. Ni tatizo la ubunifu katika kuyaendea mambo mbalimbali. Ni tatizo la watu kuwa na ujuzi katika masuala ya ujasiriamali, kuweza kuelewa kwamba afanye nini, aanzie wapi, na kuwapa uthubutu na ushujaa wa kujiingiza katika kujitafutia riziki zao za halali. Matatizo haya yote ambayo tumeyazungumza, ndugu yangu mtazamaji, yametibiwa na kutatuliwa na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtu alikuwa maskini kama tunavyoona, hana nguo, hana chakula nyumbani kwake, wala hana vitu vyovyote. Amezidiwa, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba. Mtume ilikuwa kuna uwezekano akachukua alichonacho akampatia, akamwambia hii ni sadaka, nenda katumie wewe na familia yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ampe fundisho huyu bwana, awape fundisho masahaba zake, atupe mafundisho na sisi kuhusiana na umuhimu wa swala zima la kufanya kazi, kufanya biashara, kuwa mbunifu, kutokuwa na umaskini wa kifikra katika kujikwamua katika hali tulizokuwa nazo. Hili ni funzo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam analitoa si tu kwa Waislamu bali kwa jamii nzima ya walimwengu. Leo kuna misemo mingi tunaisikia inanasibishwa na watu wengine. Nakwambia kuna methali ya Kichina inasema, usinipe samaki lakini nipe ndoano au nifundishe kuvua. Ukinipa samaki utanilemaza, lakini ukinifundisha kuvua na kunipa ndoano utakuwa umenisaidia muda wote wa kudumu. Huu ni mfano wa Kichina, lakini mfano huu umethibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumpa yule mtu samaki, kwa maana ampe shilingi 2-3, nenda kanunue chakula, kula na mke wako na familia yako. La, alitaka ampe ndoano, na haitoshi, na amfundishe na jinsi ya kuvua samaki kwa kutumia ndoano, ili asije tena kuomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkwamua kutoka katika hali ya umaskini. Kwa hiyo kama jamii yetu leo inakabiliwa na umaskini mkubwa na watu wengi wanaishi katika kipato cha chini kabisa, Na saa nyingine wanapata mlo mmoja kwa siku, tena mlo wenyewe ni kiporo, sio mlo wa moto. Ni hali ngumu za kimaisha. Njia gani zitumike ili kuwakwamua watu katika hali hii waliokuwa nayo? Mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano bora wa kuyaingiza katika jamii kukabiliana na hali ya umaskini na ombaomba ambao umekithiri katika jamii yetu. Ndugu yangu Muislamu, hakuna umaskini na ufakiri uliokuwa mbaya kuliko umaskini na ufakiri wa kufikiri, kuliko wa kipato. Kwa sababu ukiwa na umaskini wa kufikiri, ina maana hutoweza kujikwamua kutoka katika umaskini uliokuwa nao. Ndugu yetu huyu hatutaki kumtuhumu kwamba alikuwa na umaskini wa kufikiri, lakini wako wengi leo katika jamii yetu wallahi wana umaskini wa kufikiri. Yani anaweza kuwa anamiliki vitu vingi vya kuanzia biashara vidogo tu, akaviuza, akaviweka rehani, akafanyia kitu chochote aanzie biashara, lakini havioni vile vitu wala haanzi biashara. Yeye analalamika tu maisha magumu, matatizo, watoto hawaendi shule, sijui kuna nini, lakini hana fikra mbadala itakayemkwamua kutoka katika hali ile zaidi ya zile fedha ndogo anazosaidiwa na chakula anachosaidiwa na watu. Huu ni umaskini wa kifikra, kwamba hafanyi juhudi za makusudi za kujikwamua katika hali aliyokuwa nayo. Ndugu yetu Mwansari alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hutakiwi uwe na umaskini wa kifikra. Kweli wewe ni maskini, nyumbani kwako huna kitu chochote, lakini kitakachokusaidia ni chako unachokimiliki. Kwa hiyo kalete vile vitu vyako ulivyo navyo, tuje tuvipige mnada. Bila shaka yule mtu ilimshtua sana, nimekuja kuomba leo nafilisiwa, ungeniambia tu kama huna nikatafute kwa watu wengine, lakini unaniambia nikauze vitu vyangu, nilete vitu vyangu. Lakini kwa sababu yule aliyomwambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijua kuna maana nzito sana katika yale anayemweleza. Kwa hiyo alivyokuja na vitu vyake, Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake akamwambia, kitakachokusaidia ni chako na mtaji ulionao ni mkubwa ukiweza kuufanyia kazi vizuri. Mtume akafanya mnada mbele ya masahaba zake. Na hapa wanachuoni wa Kiislamu ndio umekuja uhalali, wanasema umekuja uhalali wa minada. Ile mtu anauza, jamani tunauza hichi kitu kinaanzia 10,000, 10, 10, 15, 20, 30, 40. Uhalali umekuja pale kwamba watu wanashindana, ile munajasha, wanashindana bei. Kwa hiyo wanachuoni wamesema uhalali wa biashara hiyo umekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala kuli hal, turudi katika hadithi yetu. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba walikuwa na shida na shuka ya kujifunika, shuka yenyewe anamiliki mtu maskini, bila shaka itakuwa chafu. Wana shida na kile chombo chake kimoja, la hasha. Lakini walikuwa wanataka wapate baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mnada ule kwa kununua. Lakini la pili, waweze kumsaidia ndugu yao katika Uislamu. Na hii ndio wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mazuri ya uchamungu wala msisaidiane katika maovu. Kwa hiyo masahaba waliamua kumsaidia mwenzao kwa kununua kile kitu. Kwa sababu mimi nanunua, bila shaka alikuwa hahitaji vile vitu. Hii ni moja. Lakini ya pili ni kwa ajili ya kulinda heshima ya yule mtu. Unajua, unaposaidiwa, yani kama vile sura yako ile imekuwa imechunwa ngozi, kwamba tulikusaidia siku ile bwana, ulikuja pale tukakuchangishia tukakupa shilingi 20,000, sasa hivi unataka kuturingia. Lakini sasa nilikuja pale nikafanya biashara bwana, nimeuza vitu vyangu, mmenunua. Kwa hiyo hana mtu ambaye anaweza kusema kwamba tulikusaidia. Amefanya business, ameuza vifaa vyake, amekwenda kununua shoka. Kwa hiyo Mtume alimuondoshea ile haya na madhila ya masimango kutoka kwa watu wengine, kwamba umefanya biashara halali. Dirham zile mbili, chukua moja kanunue chakula, hicho ni kitu cha msingi. Nyingine kanunue shoka, kifaa cha kazi, shoka kifaa cha kazi. Mtume akamtayarishia, akampa, akamwambia ingia msituni, nisikuone siku 15. Maana yake nini? Amempa training shoka, na anajua kwamba kukata kuni hakuhitaji ufundi mkubwa, lakini amempa na muda, sio kwamba kila siku unamfuatilia. Amempa muda kwamba nakupa muda, time frame, uende ukafanye kazi. Utakosea siku ya kwanza hutouza, siku ya pili hutouza, siku ya tatu hutouza. Almuhimu uje katika kipindi cha siku 15 utakuwa umeshajitathmini katika biashara yako. Na kweli yule mtu katika siku 15 ameingia msituni, amekata kuni, ameuza, ameingia, amekata, ameuza, mpaka zimefika dirham 10 katika siku 15 alizokuwa nazo. Amenunua chakula, amenunua nguo yeye na familia yake. Ndio anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na uso wa bashasha na furaha kwamba tayari amekwisha jikwamua katika maisha. Ndugu yangu Muislamu, Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiingiza katika hali ya umaskini tulionao, badala ya kuwasaidia shilingi 10,000, 20,000, 50,000, kama kuna uwezekano wa kuangalia ujuzi alionao yule ambaye ni ombaomba hivi leo na kumsaidia. Inawezekana ni mzuri katika ufugaji wa kuku wa kienyeji, ukampatia kuku watano wa kienyeji. Inawezekana akawa ni mzuri katika kuuza mkaa, biashara ya mkaa inakwenda, ukampatia kibali cha mkaa na mtaji wa kuagiza magunia ya mkaa na kuweka na kuuza. Inawezekana akawa ni mzuri katika jambo fulani, katika kulima bustani, katika kufanya vitu fulani, katika kuchuuza biashara. Hizi ni njia ambazo unamsaidia mtu aweze kujikwamua katika maisha, lakini kumpa